Kuwa mama kwa wengi.
That's why Zambia is looking forward to receive you in June first week.
Ndio maana mwezi wa 6 wiki ya kwanza Zambia itakupokea.
Amen. Yeah. To have both of you come.
Kwa hivyo nyote wawili mtakuja.
And I saw good leaders here who will take over while you are away.
Na niliona viongozi wazuri ambao wataendeleza kazi wakati umeondoka.
And you will find the church better than you left it.
Na utaikuta kanisa ikiwa bora zaidi ya ulivyoiacha.
Amen. Awesome. I want to appreciate God for all the leaders in this great house.
Hallelujah. Namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote hapa ndani.
When you see success in a ministry, it's because there's a good team around the visionary.
Ukiona ustawi ndani ya huduma yote ni kwa sababu uongozi umezungukwa.
We appreciate your hard work. We appreciate your sacrifice.
Tuwashukuru dhabihu zenu na kazi yenu nzuri.
Yeah. And when I heard the worship team sing, I felt like carrying all of you and taking you to Zambia for 1 month.
Kwaya walipoimba nilitamani wapeleke Zambia mwezi mzima.
Yeah, good, good, good ministry. God bless you greatly.
Wana huduma nzuri, Mungu awabariki sana.
God bless you greatly. And to see my beloved as well, we thank God for you.
Asante Bishop.
He blessed us greatly in Zambia.
Amen.
What a preaching machine he is.
Asante.
We honor God for you greatly.
Thank you. Thank you, sir.
Yeah, and to come here and also meet your support system.
Yeah, she had to come.
We honor God for you greatly.
Asante.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Beloveds, I've got slightly less than an hour to speak to us.
Wapendwa, nina chini ya lisali moja kuzungumza nanyi.
My spirit is full.
Roho yangu imejaa.
I pray the Holy Spirit will help us
Naomba Roho Mtakatifu atatusaidia
to pick the key things.
kuweza kuzungumzia mambo ya muhimu.
And when you are all alone,
Na ukiwa peke yako
may He help you digest
akusaidie kuweza
until you become one
uwe mmoja
with what will be spoken.
na kile ambacho tumekisema.
We are under a great theme of new dimensions,
Tuko chini ya somo hili, viwango vipya.
and I've been speaking about principles of ascension.
Na nimekuwa nikizungumzia kanuni za kupaa.
I will continue to build in these dimensions.
Nitaendelea kujenga kwa viwango hivi.
Please be seated.
Tafadhali unaweza kukaa.
I revealed about four important dimensions yesterday.
Nilifichua jana viwango vinne vya muhimu.
The four dimensions of reality, or the four dimensions to what we call real.
Viwango vinne vya ambavyo tunaita
We talked about the physical realm of reality.
tuliongea kuhusu hali ya asili ya viwango hivi,
The physical world is a real world.
na utajiri wa asilia ni utajiri wa kweli.
It's a world you can touch.
Ni utajiri ambao unaweza ushika kwa mkono.
Yeah, you can't doubt the reality of your neighbor seated near you,
Huwezi ukawa na mashaka wa jirani aliye karibu nawe,
because you can see your neighbor.
kwa sababu kwa macho unaweza muona, unaweza mgusa pia.
You can touch your neighbor. The physical world is a real world.
Ulimwengu ama mali ya asili ni ya kweli,
But we said this is not the only world.
lakini tasema hii si mali ya pekee.
We said there is also a world of your thoughts.
Kuna mali pia ya mawazo yako.
Your thoughts are real
Fikra zako pia ni za halisi,
because as a man thinks,
maana awazavyo mtu
so is he.
ndivyo alivyo.
If we are to change a man, we change his thinking.
Ikiwa tutambadilisha mtu, lazima tumbadilishe fikra,
Then we change his life.
alafu maisha yake tutabadilisha.
So thoughts are real.
Kwa hivyo fikra ni za kweli, nia ni halisi.
Thoughts are real. You were first here in your mind.
Mwanzo ulifika hapa katika fikra,
Then your body has followed to come where your mind had already come.
alafu mwili wako ukafata mahali fikra zilikuwa zishafika.
So, in the same way,
Kwa njia hiyo hiyo,
When you shift your mind
Ukibadilisha mawazo yako
to another level of life,
na usihamishe kwa hatua nyingine ya maisha,
your body will follow
mwili wako utafata,
because your mind has shifted.
kwa sababu fikra pia zimehama.
And it is my prayer today that there will be a mind shift
Na ombi langu ni hili, kutakuwa na mtu hapa atainuka mwezi huu
to a better dimension of life
katika kiwango bora cha maisha kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. And the third world that is also real
Na mali ya tatu ambayo ni halisi
is the world of the spirit.
ni mali ya kiroho.
The spiritual world is a real world.
Mali ya rohoni ndo mali ya kweli.
You are a spirit.
Wewe ni roho mwanzo,
You have a soul.
na una nafsi,
And you live in a body.
na unaishi ndani ya mwili.
You live in a body.
Unaishi ndani ya mwili
So that you are able
ili uwezeshwe ama uweze kuweza kuhusiana
to interact with the spiritual world
na mali ya kiroho
by your spirit,
ukitumia roho yako,
and able to interact with the world of thoughts
na uweze pia kuhusiana na mali ya fikra
by your soul, and able to interact with the physical world by your body.
ukitumia nafsi yako, na uweze pia kuhusiana na mali ya asili ukitumia mwili wako.
Very important.
Muhimu sana.
And the highest dimension of reality
Na kiwango cha juu zaidi cha uhalisi huu
is the thoughts of God.
ni fikra za Mungu.
Jeremiah 29 and verse 11.
Yeremia 29 mstari 11,
I know the thoughts I have for you, thoughts not to harm you,
najua mawazo ninayokuwazia, mawazo ambayo si ya kukudhuru,
but to prosper you,
ila mawazo ya kukufanikisha, kukupa tumaini na siku za usoni zilizo bora.
to give you hope and a great future. Jeremiah, before you were formed in your mother's womb,
Yeremia, kabla haujatungwa mimba ndani ya tumbo la mama yako nilikujua.
I knew you. Meaning you lived in my thoughts
Uliishi ndani ya fikra yangu
before you came in the womb of your mother.
kabla hujatungwa tumboni mwa mama.
So Jeremiah, you were there
Kwa hivyo Yeremia, ulikuwepo
in a higher dimension of reality
katika kiwango cha juu zaidi cha uhalisi
called the mind of God.
ambayo inaitwa nia ya Mungu.
Before your mother knew your father,
Kabla babako hajajuana na mamako, Yeremia,
Jeremiah, you were in my mind, and I already ordained you a prophet
ulikuwa ndani ya fikra yangu na tayari nilikuchagua uwe nabii hata kabla haujazaliwa, kabla hujatungwa katika tumbo.
even before you were formed in your mother's womb. I'm here to announce to you, you are older than your age.
Na nimekuja nikutangazie ya kwamba we ni mzee zaidi ya umri wako.
God. Because you lived before you lived.
Kwa sababu uliishi kabla uishi hapa,
And you were in the mind of God.
na ulikuwa ndani ya fikra ya Mungu.
That is why when you are born in this world,
Ndio maana ulipozaliwa hapa duniani
we must help you discover
uliweza kufahamu
who you were in the mind of God
ulikuwa nini katika fikra ya Mungu kabla hujaja hapa duniani,
before you came in this world. And we call that your purpose.
na tunaita hilo kusudi lako.
I pray today that God will reveal to you
Na kuombea leo, Mungu atakufichulia
who you were in his mind
ulikuwa nani ndani ya fikra yake
before you were born in Kenya or wherever.
kabla hujazaliwa Kenya ama Nyalugunga.
So the womb of your mama
Kwa hivyo tumbo la mama yako
is not your origin.
sio mahali ulipoanzia, ni mahali ulipopitia tu.
It's a passage. That's where you got your body from.
Hapo ndipo ulipata mwili wako,
But you are more than a body.
lakini we ni zaidi ya mwili huu.
I pray today, under this anointing,
Naomba leo hii chini ya upako ulio hapa,
that the Spirit of God will begin to reveal to you
Roho wa Mungu ataanza kukufichulia wewe ni nani kihalisi.
who you really are.
Who you really are.
Wewe ni nani kikweli?
While Jeremiah did not know God,
Wakati Yeremia kumfahamu Mungu,
he lived like every other man.
aliishi kama mwanadamu wa kawaida,
Yet in the mind of God,
lakini katika fikra ya Mungu
he was already ordained a prophet.
alikuwa tayari kachaguliwa kuwa nabii.
I pray today that who you were in the highest dimension of reality
Naomba leo hii kile ambacho ulikuwa kwa kiwango cha juu zaidi cha uhalisi
must begin to come to your spirit.
lazima kianze kuja ndani ya roho yako.
May the Spirit of God
Roho Mtakatifu wa Mungu
reveal it to you as a spirit.
akufichulie wewe kama roho,
And may you as a spirit reveal it to your mind.
na wewe kama roho uweze kuifichua kwenye ona kwa muonekano.
I am more than this.
Mimi ni zaidi ya muonekano unaona.
I am bigger than what you are seeing.
Mimi ni mkubwa zaidi ya muonekano unaona.
I am greater than what you are seeing.
Mimi ni mkuu zaidi ya muonekano unaona.
I am a psychosomatic being. I am both tangible and intangible.
Mimi ni kiumbe psychomatic, unaweza nigusa na usiniguse.
There's a me you can see
Kuna mimi unaweza kuona
and a me you cannot see.
na mimi ambaye huwezi kumuona.
I'm more than what you are looking at now.
Mimi ni zaidi ya kile unachotazama sasa.
Kubalagabash. Jambaluka. I'm more than a black suit.
Mimi ni zaidi ya suti nyeusi hii.
I carry more value than clothes.
Nabeba thamani zaidi ya mavazi.
Oh God. Who are you to judge me by my height?
Wewe ni nani unihukumu ukitumia kimo changu?
I'm taller than this.
Mimi ni mrefu zaidi ya hii.
Kubalande Shaparo Ekaria. Woo! Look at your neighbor, tell your neighbor you are more than what I'm seeing now.
Ambia jirani, mimi ni zaidi ya kile unachokitazama.
Wow. Because in the reality of your thoughts,
Kwa sababu katika uhalisi wa fikra zako,
you are far greater than what has manifested now.
ukuu wako ni zaidi ya kile ambacho kimeshajidhihirisha tayari.
In the world of the spirit,
Katika ulimwengu wa rohoni
you are far greater than what your mind has received.
una ukuu zaidi ya kile fikra zimetunga.
In the mind of God, you are far greater than what has already been revealed to your spirit.
Katika nia ya Mungu wewe ni mkuu zaidi ya kile tayari kimefichuliwa kwa roho yako.
You are a progressive revelation.
Wewe ni ufunuo unaoendelea kila mara.
Oh God. I pray in the name of Jesus that the Lord will reveal to you
Naomba kwa jina la Yesu, Bwana atakufunulia
who you really are.
wewe ni nani kikweli.
You will enter into dimensions where you have never been before.
Utafikia hizo hatua ambazo haujawahi kuwa awali.
May God reveal who you really are.
Mungu na kufichulie wewe ni nani kikweli.
The Bible says, no one knows the thoughts of a man
Biblia inasema hamna anaweza fahamu fikra za mwanadamu
except the spirit of a man.
isipokuwa roho ya mtu yule.
So there where you are seated, your neighbor does not know what you are thinking.
Kasema mahali ulipo, jirani yako hafahamu unachowaza.
But your human spirit knows what you are thinking.
Ukitumia roho yako ya kiutu, hayo ndiyo unayowaza.
And the Bible says, no one knows the thoughts of God.
Na Biblia inasema hamna anaweza fahamu fikra za Mungu.
That's 1 Corinthians 2 verse 11.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11.
For what man knoweth the things of a man,
Maana ni mtu yupi anafahamu mawazo ya mtu
save the spirit of a man, which is in him?
isipokuwa roho ya mtu huyo iliyo ndani yake?
Even so, the things of God knoweth no man, but the Spirit of God.
Ndivyo pia mambo ya Mungu hamna mtu anaelewa isipokuwa roho wa Mungu.
So God had to give us his spirit
Kwa hivyo Mungu ilipasa atupe roho wake
so that we can know his thoughts.
ili tuweze kuelewa fikra zake.
So that when you begin to know what he's thinking
Unapoanza kuelewa jinsi anavyowaza kuhusu maisha yako,
concerning you, you can begin to operate in God's thoughts.
utaanza kufanya kazi ukitumia fikra za Mungu.
and become the man you are supposed to be.
na ufanyike mtu ambaye Mungu alikusudia awe.
I bring you today to three important dimensions.
Na kuleta leo hii katika hatua tatu za muhimu.
Dimension number one
Hatua ya kwanza
is the world of lies.
ni ulimwengu wa uongo.
Dimension number two,
Hatua ya kwanza, ya pili
the world of facts.
ni ulimwengu.
Dimension number three, the world of truth.
Hatua ya tatu ni ulimwengu wa kweli.
A big hand for my interpreter.
Nisaidieni Bwana, nimejaribu.
Yeah. Some things I talk about are not too easy to interpret.
Vitu zingine sio kama fact na truth. Si rahisi.
Correct. But as we go on, it will be clearer.
Tunapoendelea utaelewa. Sema amen.
So listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
When the devil wants to overcome your life,
Shetani akitaka kuyashinda maisha yako,
he brings you into the world of lies.
ukuingiza katika ulimwengu wa uongo,
He makes you believe a lie.
atahakikisha umeamini uongo.
Yeah. Because when you believe a lie,
Maana ukiamini uongo,
he can have power over you.
atakuwa na uwezo dhidi yako.
Because when he lies,
Kwa sababu anaposema uongo,
he speaks his native language.
unena lugha yake ya kuzaliwa.
Lying is his speciality.
Uongo ni taaluma yake.
That is why when he came to Adam and Eve,
Ndio maana alipowafikia Adamu na Hawa,
Satan did not come with guns
shetani hakuja na bunduki
or roots and charms.
ama hakuja na uchawi,
He came talking.
alikuja akizungumza.
Because that's where his power is.
Maana hapo ndipo uwezo wake ulipo.
He came talking.
Alikuja akizungumza.
Did God really say?
Je, Mungu alisema hivi kweli?
So that he moves Eve
Ili aweze kumuondosha Hawa
from truth to a lie.
kutoka kwa hatua ya kweli hadi ya uongo,
Then have power over her.
alafu aweze kumlemea.
So Satan, by his talk,
Kwa hivyo shetani
he managed to pull her attention
aliweza kumleta mtazamo wake,
from the entire garden
kuvuta mtazamo wake toka kwa bustani yote
to one tree.
hadi kwa mti mmoja,
And from one tree to one fruit.
na toka kwa mti mmoja hadi kwa tunda moja.
And as she was concentrating on the fruit,
Na alipokuwa akitazama lile tunda hadi kwa akauma mara moja,
to one bite, and she lost the whole garden.
na akapoteza bustani nzima.
God. She was given the whole garden.
Alipewa awali bustani nzima,
Satan removed her from what she was already given
shetani akamtoa kwa kile tayari alikuwa ashapewa hadi kwa mti mmoja, alafu tunda moja, alafu akaliuma,
to one tree, then one fruit, then one bite, and lost the whole garden.
akapoteza bustani lote.
And when she ate,
Na alipokula lile tunda
she became possessed.
akamilikiwa.
Satan now began to speak through her
Shetani akaanza kunena kupitia kwake
to Adam.
na kwa Adam.
Yeah. And Adam could not discern
Na Adamu angeweza kutambua
that this is not my wife talking.
ya kwamba huyu si mke wangu anayezungumza,
It's the serpent.
anaitwa nyoka.
So, emotional attachment
Kwa hivyo ule muunganisho wa hisia,
should not close your spiritual sensitivity.
usifunge uasili wako wa kiroho.
Jesus. Emotional attachment
Kuunganishwa kihisia
should not close your spiritual ears.
isizibe masikio yako ya rohoni,
Because she's saying, baby, baby, sweetie, sweetie.
kwa sababu anakuita baby baby tamu tamu.
You must speak what God is saying.
Lazima useme kile Mungu anasema.
So when he also ate,
Kwa hivyo alipokula pia
he lost his authority.
akapoteza mamlaka yake.
Satan comes talking.
Shetani huja akizungumza.
And they began now to hide behind figs.
Wakaanza kujificha kichakani,
They began to hide behind figs.
wakaanza kujificha ndani ya miti,
And they heard a voice walking.
na wakasikia sauti ikitembea.
And God said, Adam, Adam, where are you?
Na Mungu akasema, Adamu, Adamu, uko wapi?
He said, I'm hiding
Akasema, najificha hapa
because I'm naked.
kwa sababu niko uchi.
And God said, who told you?
Na Mungu akamuuliza, nani alikuambia?
That's where the problem is.
Hapo ndipo shida ilipo.
It's the voice you heard
Ni sauti uliyoisikia
and the voice you believe.
na sauti uliyoiamini.
Who told you you are poor?
Nani alikuambia wewe ni masikini?
Who told you you will not get married?
Nani alikuambia huwezi olewa?
Who told you you are going nowhere?
Nani alikuambia hamna mahali unakwenda?
Who spoke it?
Nani aliyeizungumza?
If it's not God,
Ikiwa si Mungu,
it's a lie.
ni uongo.
Leave the world of lies.
Ondokea ulimwengu wa uongo.
Who told you you cannot be a multimillionaire?
Nani alikwambia huwezi kuwa milionea?
Adam, who told you?
Adamu, nani alikwambia?
Kubalagabosh. Mante kepayande. Yeah. Look at your neighbor, ask your neighbor, who told you that?
Muulize jirani, nani alikwambia hayo?
Oh God. Kubalagababayande. Palagobasaya. Who told you? Who told you? Who told you
Ni nani alikwambia? Nani aliyekuambia
that you can't become president?
eti huwezi fanyika?
Who told you
Nani aliyekuambia
that you can't own big farms?
huwezi ukawa viwanda?
Who told you
Nani aliyekuambia huwezi ukawa na viwanda?
that you won't hold a child of your own? Who told you?
Nani aliyekuambia huwezi ukazaa mtoto wako mwenyewe?
Refuse to live in the world of lies.
Kataa kuishi katika ulimwengu wa uongo.
Many people have believed a wrong voice,
Watu wengi wameamini sauti makosa,
and they are where they are today.
na ndio maana wako mahali walipo leo.
But I come under an anointing
Lakini nakuja chini ya upako
to shift you from that world and bring you to a world where God wants you to be.
kukuhamisha kwa ulimwengu wa uongo, nikuingize katika ulimwengu ambao Mungu anataka uwe.
So Satan lives in lies.
Kwa hivyo shetani huishi katika uongo,
Man lives in facts.
mwanadamu huishi katika,
God lives in truth.
na Mungu anaishi katika kweli.
A fact is not a lie.
I need a dictionary.
A fact is not a lie.
Ukweli si uongo.
Okay? And a fact is not the truth.
Na fact si ukweli.
All right?
Yes.
We have scientific facts.
Tuna ukweli wa kisayansi.
For example,
Kwa mfano,
man cannot walk on water.
mwanadamu hawezi tembea juu ya maji.
It's not a lie.
Si uongo,
It's a fact.
ni kweli,
But it's not the truth.
lakini si ukweli,
Because the truth is,
kwa sababu ukweli,
Jesus walked on water.
Yesu alitembea juu ya maji, Petro alitembea juu ya maji.
Peter walked on water. I can walk on water because all things are possible with God.
Naweza tembea juu ya maji kwa sababu mambo yote yanawezekana na Mungu.
Yeah. So the fact is not the truth.
Kwa hivyo fact si ukweli
And the fact is not a lie.
na fact si uongo.
Yeah. Oh God. It's a fact that your condition has no cure
Ni kweli ya kwamba hali yako haina tiba
according to medical facts.
kulingana na sayansi ya hospitali, lakini hiyo si kweli.
That's not the truth. What is the truth?
So kweli ni nini?
The truth is a person called Jesus Christ and what he says.
Ukweli ni mtu anaitwa Yesu Kristo na kile anachokisema.
He says, I am the way.
Anasema mimi ndimi njia, na mimi ndimi kweli, na mimi ndimi uzima.
I am the truth. I am the life. So truth is a person called Jesus
Kwa hivyo kweli ni mtu anaitwa Yesu Kristo na yale anayoyasema.
and what he says. So medical fact tells you
Kwa hivyo
that this condition
zira ya hospitali na kuambia hali hii haina tiba,
has no cure. But the truth says,
lakini kweli inasema
you shall lay hands on the sick,
utaweka mikono yako juu ya wagonjwa
and the sick shall recover.
na wagonjwa watapata afya.
Truth says all things are possible to them that believe.
Ukweli unasema mambo yote yanawezekana kwa wale waaminio.
Oh God. Marokupayande.
Asante Yesu.
So,
Kwa hivyo
God wants to shift us
Mungu anataka atuhamishe
from the dimension of lies,
toka kwa hali za uongo
from the dimension of facts, to the dimension of truth.
na hatua za zira hadi hatua za kweli, kwa sababu
Because lies bind you,
uongo unakufunga,
facts limit you,
zira zinakuzuia,
truth liberates you.
na kweli inakuweka huru.
For you shall know the truth,
Maana utaifahamu kweli
and the truth
na kweli
shall make you free.
itakuweka huru.
Oh, Jesus. I remember sitting with a nurse.
Nakumbuka nikiketi na nesi moja,
She was HIV positive.
alikuwa ameathirika maradhi ya ukimwi.
So I'm talking to her.
Nilipokuwa nikizungumza naye,
She's speaking to me
anazungumza nami
from the dimension of facts.
akitumia hiyo hali ya facts, na mimi nazungumza naye nikitumia hatua ya kweli.
I'm speaking to her from the dimension of truth. So I was now telling her,
Kwa hivyo nikamwambia,
if you remain where you are,
ukibakia mahali ulipo,
the facts you know
zile facts unazozifahamu zitakuzuia
shall limit you in that illness
kwa ugonjwa ule
and kill you there.
na utakuua pale.
You can come to where I am,
Unaweza kuja mahali nilipo
the dimension of truth, where all things are possible.
katika hatua ya kweli ambapo mambo yote yanawezekana.
Facts can change.
Facts zinaweza badilika,
Truth does not change.
kweli haibadiliki.
So the power of truth
Kwa hivyo nguvu za kweli zinabadilisha facts.
can change a fact. Kalalabosaya.
Something is about to happen here.
Kuna kitu kinaenda kutendeka hapa.
So, as I spoke to her,
Kwa hivyo nilipokuwa nanena naye,
her faith began rising.
imani yake ikaanza kukua.
She moved from the world of facts,
Akahama ulimwengu wa facts,
came into the world of truth.
akaja katika ulimwengu wa kweli,
I prayed for her.
na nikamwombea.
She went for testing
Akarudi kuangaliwa tena mara 6,
6 times and was found negative.
na maradhi yakawa yameondoka.
The facts changed.
Zile facts zilibadilika.
The facts changed.
Zile facts zilibadilika.
And the same doctors recorded the new fact.
Na hao hao dokta wakarekodi kweli ambapo hamna kabisa maradhi.
No trace. She was healed completely.
Aliponywa kabisa.
She's now working in South Africa.
Leo anafanya kazi Afrika Kusini.
God help me.
Mungu anisaidie.
I found another man,
Nikutana na mtu mwingine,
both kidneys dead,
vifigo zote hazipo, zimekufa, na alikuwa anafanyiwa dialysis.
was on dialysis, needed to go to India for a kidney transplant.
Ilibidi aende India aweze kubadilishwa figo, maana figo zikifa zote zimekufa,
Because when kidneys are dead, they are dead. Can't be repaired.
haziwezi kuwa kurekebishwa, zimekufa kabisa.
It was kidney failure. The kidneys failed.
Zile figo zikafa kabisa.
So when kidneys are failed,
Wakati figo zimekufa,
and it means you can go buy one kidney so that you live on one.
inamaanisha unaweza aidha ununue moja uishi nayo.
So her sister told me,
Kwa hivyo dada yake akaniambia,
and I went to visit him.
na nikaenda kumtembelea.
So
Kwa hivyo
he was in the world of facts
alikuwa katika ulimwengu wa facts
that he can never be fine,
ya kwamba hawezi akapona,
and also the world of lies kept on speaking that for you it's over now.
na pia ulimwengu wa uongo ulizidi kuzungumza naye ya kwamba wewe kesi imekwisha.
So I began to talk to him,
Kwa hivyo nikaanza kuzungumza naye
to shift him
ili niweze kumhamisha
from the realm of lies, from the realm of facts, to the realm of truth.
toka ulimwengu wa uongo na ulimwengu wa facts hadi ulimwengu wa kweli.
So I told him, you are a spirit.
Kwa hivyo nikamwambia, wewe ni roho, wewe sio mwili.
You are not a body. You simply live in the body.
Unaishi tu kwa urahisi ndani ya mwili, lakini ila wewe ni roho, una nafsi,
You are a spirit. You have a soul. And the body is your house where you live in.
na mwili ndo nyumba inayokubeba mahali unapoishi.
And as a spirit, you have no kidneys.
Na kama roho, wewe hauna figo.
Kidneys are in your body.
Figo ni za mwili.
So do not allow
Kwa hivyo usiruhusu
the problem of your house to come in you.
shida za nyumba yako zije ndani yako.
I said, if your house is cracked,
Kasema ikiwa nyumba yako ina mwanya,
you can't say I'm cracked.
huwezi sema mimi nina mianya.
Call people who, it's the house,
Ni nyumba iliyo na mwanya, si wewe.
not you. Your true sickness is your lack of faith,
Ukweli wako ni upungufu wa imani yako,
your loss of hope.
upungufu pia wa tumaini.
That's the sickness of the real man living in that body.
Huo ni ugonjwa wa mtu anaishi ndani ya mwili.
He popped his eyes
Akafungua macho yake wazi
and looked at me double.
na akaniangalia mara mbili.
I said, today,
Nikamwambia leo
we can replace
tunaweza tukaleta zingine, tukaleta figo zingine ndani ya nyumba yako.
the kidneys in your house. His faith was up.
Imani yake ikawa ishapaa,
We prayed.
na tukaomba,
I left.
nikaondoka.
Strength came in him.
Nguvu zikamuingia, kaenda kufanyiwa, akaangaliwa tena, patikana figo zote mbili zikifanya kazi kama kawaida.
Went for a test. Found both kidneys functioning normally. It became a case study
Akawa mtu amtumiwa kama mfano
that To one of our big hospitals, Maina Soko Hospital, because such had never happened.
kwa hospitali moja kubwa kule Zambia, kwa sababu haijawahi tukia aina hiyo.
I come to announce to you,
Na kuja kutangazia wewe,
there's a realm higher.
kuna kiwango cha juu,
There's a dimension higher.
kuna hatua ya juu, na ni hatua ya kweli.
And it's a realm of truth. It's a fact you have not money.
Ni fact ya kwamba huna hela,
It's a fact you have no money.
ni fact kwamba huna pesa, si uongo, hauna, lakini si kweli.
It's not a lie. You have no money. But it's not the truth. Yeah. So you see why you are broke. You believe a fact.
Unaona ni kwa nini hauna kitu? Ni kwa sababu uliamini fact na uongo.
The truth is that
Ukweli ni kwamba
He has given you everything you need
amekupa kila kitu unachohitaji kwa ajili ya maisha na kwa ajili ya uungu.
for life and for godliness. So all the money you need to live
Kwa hivyo pesa zote unahitaji kuishi tayari Mungu amekutoshelezea.
is already supplied. It's that just that some of that money,
Ni kwamba tu kiwango cha pesa zile
somebody is keeping it,
kuna mtu ameweka kwa akaunti yake, lakini si yake,
but it's not his. It's your money.
ni pesa zako.
Some of your money
Pesa zingine zenu
is in the business idea
zio kwenye wazo la kibiashara
that you are not implementing.
ambayo bado haujaiweka kwa kazi.
It's a fact that you are broke.
Ni fact kwamba uko broke, lakini si kweli.
It's not the truth. The truth is that you are rich.
Ukweli ni kwamba wewe ni tajiri.
The truth is that you have what you need.
Ukweli ni kwamba una kile unachohitaji,
It is there somewhere.
kipo pale mahali fulani.
And I declare now that whatever you need for your life, for your godliness, in the realm of truth, may it begin to manifest
Na natangaza leo, chochote unachohitaji maishani mwako na maisha ya utaua, katika hatua za kweli, na ianze kudhihirishwa
and change the facts.
na ibadilishe zile fact.
You are rich.
Wewe ni tajiri, wewe una mali, wewe ni tajiri, wewe ni mkwasi,
You are wealthy. You are a tycoon. You are a Googleite. You have too much money.
una pesa nyingi sana, una nyumba ambayo bado haujaingia, una mashamba ambayo bado hujanunua,
You have a house you have not yet occupied. You have land you have not yet bought. You have it.
unayo,
You have it. You have cars parked on someone's yard.
una magari ambayo bado ziko kwenye factory Japan.
Kabalagaba. Japalekepa. Kaparo ecclesio. Mando Sakaria. Kaparo Kosekaya. Shaliba Eklua. Today, we will release what is yours.
Leo tutaachilia kilicho chako,
We'll give it to you today.
tutakukabidhi leo hii, tutakukabidhi leo hii.
We'll give it to you today. You are leaving this place with your property.
Utaondoka mahali hapa na vitu vyako vya asili
I invite you to the realm of truth,
na kukaribisha katika kiwango cha kweli ambapo vitu vyote vinawezekana,
where all things are possible, where we do not lack,
ambapo hamna ukosefu,
where we have abundance.
ambapo tuna utele.
Shabalakosai, Kaparo Eclair, Kuparande, Kaparanda.
Haleluya.
Somebody asked me, Bishop, who told you?
Kuna mtu aliniuliza, askofu, nani alikuambia?
Who told you?
God told me.
Mungu aliniambia
I'm a rich man.
mimi ni tajiri, mimi ni mtu tajiri.
I'm a rich man. It's the voice you hear
Ni sauti uliyoisikia inayobadilisha vitu maishani mwako.
that changes the story. It's the voice you hear.
Ni sauti unayoisikia.
I live above facts.
Ninaishi juu ya facts.
Truth can overcome a fact.
Ukweli unashinda facts.
Kupalanda. Shabalegedea. Look at your neighbor. Tell your neighbor, by the power of truth,
Mwangalie jirani, mwambie kwa nguvu za kweli Ustawi ni sehemu yako.
Success is yours.
Ustawi ni sehemu yako.
Success is yours.
Ustawi ni sehemu yako.
Every lie you have believed,
Kila uongo uliouamini
I render powerless today.
ninaumaliza nguvu leo
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
I shift you to the dimension of truth where all things are possible.
Ninakuhamisha hadi hatua za kweli ambapo nyote na vitu vyote vinawezekana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I shift you to the realm of truth where God speaks and things become.
Ninakuhamisha hadi hatua za kweli ambapo Mungu hunena na vitu hufanyika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Whatever is yours, I release it to you now.
Chochote ambacho ni chako ninakiachilia kwako sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Peter and John,
Petro na Yohana kwa Matendo sura ya 3
in Acts and chapter number 3, they are entering the temple
walikuwa wakiingia hekaluni
at an hour of prayer,
katika masaa ya maombi,
and they find a man who has been crippled
na wanamkuta mtu huyu ambaye amekuwa kiwete miaka 40,
for 40 years. He has never walked before.
hajawahi fanya kazi, alizaliwa na uwete, na shetani akamdanganya, hautawahi tembea tena.
He was born crippled. And Satan lied to him, you will never walk again. And doctors told him, according to facts, you will never walk again.
Na Mungu akamwambia, kulingana na madokta akamwambia, kulingana na fact za dokta hutatembea kabisa.
Satan was lying.
Shetani alimdanganya, madokta wakaongezea,
Doctors were not lying. But they were not saying the truth.
lakini hawakuwa wanasema ukweli.
They were telling him facts.
Walikuwa wanamwambia tu facts.
Telling him facts. I love doctors
Na wapenda madokta na manesi.
and nurses. By the way, I have a hospital. I have a clinic.
Hata hivyo Bishop Billy ana hospitali 2 Lusaka.
Yes. So,
Kwa hivyo
I work with doctors.
nafanya kazi na madokta, daktari.
Yeah. Some conditions that need me, they refer.
Hali ambazo zinahitaji mimi wananiita.
Yeah. And if there are facts I need to know so that I pray correctly, I also refer.
Ikiwa kuna fax nahitaji nijue ili niombe ninavyopasa, na wapelekea pia dokta.
Paul worked with Dr.
Paulo
Luke.
alifanya kazi na daktari anaitwa Luka.
It's Luke who wrote the book of Acts.
Ni Luka aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume.
He was following Paul.
Alikuwa anawafuata wote.
So when Luke records a miracle,
Kwa hivyo Luka akiandika ama akirekodi muujiza, ni muujiza ambao kidokta ushaidhinishwa.
it's a verified miracle. So Acts chapter 3 was recorded by a doctor.
Kwa hivyo Matendo sura ya 3 ilirekodiwa na daktari.
So the man was crippled from birth.
Kwa hivyo huyu mtu alikuwa kiwete tangu kuzaliwa.
Satan told him, you never walk.
Shetani akamwambia hautawahi tembea,
And doctors said, you will never walk.
na madokta pia wakadhibitisha hautawahi tembea.
For 43 years, he accepted his condition.
Miaka 43 aliikubali hali yake
And he knew how to manage it.
na alijua jinsi ya kuishi nayo.
Some people have learned how to manage their poverty.
Kuna watu wamejifunza taaluma ya kuishi na ufukara wao,
That even when they have a little bit of money,
hata wakiwa na hela kidogo kwa M-Pesa.
they can't go to a good place and eat.
Kuna sehemu fulani ambazo wanaendaga kula,
They know where they go
wanajua mahali pa
and manage their state.
ili waweze kuishi na hali yao.
Some people have learned
Kuna watu kama hao
how to manage conditions.
wanajua jinsi ya kuishi na hali yao.
They will tell you, this is my BP.
Atakwambia hii ni pressure yangu,
This is my diabetes.
hii ni sukari yangu.
They've learned.
Wamejifunza jinsi ya kuimudu hali yao.
to manage the condition. Yeah. We are not saying be careless,
Hatusemi uishi kiolela,
but have faith
lakini uwe na imani
to challenge the fact
ya kuweza kuipa changamoto ile fact kwa ulimwengu wa kweli.
by the word of truth. So for 40 years,
Miaka zaidi ya 40
his condition was being managed.
hali yake aliimudu,
And then Peter and John,
lakini Petro na Yohana
they have received something.
wamepokea kitu fulani
It was promised in Acts chapter 1 verse 8.
ambacho kiliahidiwa katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, utapokea uwezo wakati Roho Mtakatifu atakujia.
You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. In Acts chapter 2 verse 1, the promise is fulfilled.
Matendo sura ya pili mstari wa kwanza, ahadi ikatimia
When they were gathered together,
walipokuwa wamekusanyika pamoja,
the Holy Ghost came through the place like a mighty rushing wind.
Roho Mtakatifu akaja na upepo mkuu unaokimbia juu yao,
And cloven tongues of fire settled on each one of them.
na ndimi kama za moto zikaketi juu ya kila mmoja wao.
They received the power of the Holy Ghost.
Alafu nguvu zile wakazipokea za Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akawapa vipawa, vipawa vya kufanya miujiza, vipawa vya imani, vipawa vya uponyaji, vipawa vya kunena kwa ndimi, vipawa za kutafsiri ndimi, vipawa za unabii, vipawa za maarifa, za hekima, na neno la kutambua ama kupambanua roho.
And the Holy Ghost gave them gifts. The working of miracles, the gift of faith, the gifts of healings, tongues, tongue interpretation, prophecy, the word of knowledge, the word of wisdom, the discerning of spirits. So they are full of the Holy Ghost.
Wamejawa Roho Mtakatifu
And they are carrying instruments of power.
na wamebeba pia vifaa vya uwezo ule.
Kubalande, Kaparoko. They had entered that temple before when they had no power.
Walikuwa wamefika awali kwenye hekalu lile, lakini hawakuwa na uwezo.
They are now going in.
Lakini sasa hivi wanaingia,
They are no longer religious,
hawaingii tena kidini,
putting on church uniforms,
wakiwa wamevalia nguo za sare za dini,
having a form of godliness, but lacking the power thereof.
wakiwa na utaua lakini uwezo.
But this time, they are full of power.
Lakini mara hii wamejaa uwezo.
They look at the man
Alafu akamtazama mtu yule kiwete
and they say to the man, look at us.
na akamwambia yule mtu, tutazame sisi.
He looked at them
Akawatazama
and fixing his eyes on him, with John, Peter said, look at us.
na akiwakazia macho yake. Petro akasema, tutazame sisi.
So he gave them his attention, expecting to receive something from them.
Na akawatazama akitarajia kupokea kitu toka kwao.
Jesus. Then Peter said, silver and gold
Na Petro akasema, fedha na dhahabu mimi sina,
I do not have, but what I do have,
ila nilicho nacho ninakupa.
I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na utembee.
They gave him
Wakampa
something spiritual.
kitu cha kiroho.
Say, silver and gold we don't have, but such as I have,
Fedha na dhahabu hatuna, ila tulicho nacho
I give you.
ninakupa.
You can give something
Unaweza ukatoa kitu kiroho,
spiritual. You give it spiritually.
unakitoa kiroho, kinapokelewa pia kiroho, alafu kinadhihirisha pia katika asili ya mwili huu.
It's received spiritually. Then it manifests physically. So spiritually, Peter and John gave the man legs
Kwa hivyo kiroho, Petro na Yohana walimpa yule mtu, yule bwana miguu
equal to his age.
ambayo ni ya umri wake wa 43.
He did not crawl.
Hakutambaa, alisimama, akaanza kurukaruka.
He stood up, began jumping. What he had never done in over 40 years.
Kitu kile hakuwahi kifanya miaka 40 zaidi.
I'm here to announce, I don't care how your life has been from birth
Niko hapa kutangaza, sijali maisha yako yamekuwa vipi hata leo hii,
and what you have learned to manage over the years.
na kile umejifunza kumudu hata leo.
Kalubu Ika.
Hallelujah.
In this dimension of truth,
Katika hatua hii ya ukweli,
I want to give you something
nataka nikupe kitu
that I know God gave me.
ambacho najua Mungu alinipa.
For freely have you received.
Bure mmepokea, bure peaneni.
Freely give. I've come to give
Nimekuja niwape kwa bure
freely what I know I received.
kile ambacho nafahamu nilipokea.
I've seen the poor become rich.
Nimewaona masikini wakiwa matajiri.
I've seen the sick healed.
Nimewaona wagonjwa wakipona.
I've seen jobless men. I've employed people by prayer.
Nimewaajiri watu kwa maombi.
I give you a job in Jesus' name and somebody receives it.
Nakupa kazi kwa jina la Yesu na mtu yule anapokea.
They walk out of church, they receive a call.
Wanaondoka kanisani wanapokea simu.
We have a job for you.
Tuna kazi tayari.
They get it. Kubalagaba. Zapuru Kiande. Paloga Sakiria. God knows
Mungu anajua
how he packages grace in men.
jinsi ya kuweka neema ndani ya kifurushi kinaitwa watu.
When he ascended,
Wakati alipaa,
he gave gifts unto men.
alitoa vipawa akawapa watu.
You see where the mistake is?
Naona mahali kosa lipo.
We've not understood that.
Hatujaelewa hivyo.
We've not.
Hatujaelewa.
Can I have five of you? Start.
Je, watu watano tafadhali.
Five of you. All right. Okay. Apostle. Now, it's just for this teaching.
Ni kwa sababu ya hii mafundisho peke yake.
At least somebody says, Bishop said.
Mtu asije akasema Bishop Billy alisema mimi ni apostle.
All right. So, apostle, prophet,
Okay. Huyu ni mtume, nabii,
pastor,
mchungaji,
evangelist,
mwinjilisti na mwalimu.
teacher. When he ascended,
Alipopaa
he gave gifts
alipeana vipawa kwa watu.
unto men. Now you see what people think?
Unaona kile watu wanafikiria?
They think he gave her the apostolic.
Kile kipawa alichompa huyu ni cha utume kama kipawa.
That's the gift she was given. The apostle was the gift
Yule mtume alikuwa ndo kipawa
to the church.
kwa kanisa.
The prophet was the gift.
Yule nabii alikuwa ni kipawa.
So the gift is the person
Kwa hivyo kipawa ni yule mtu
he has given to people.
aliyewapa watu.
So when you have a pastor, he is a gift given.
Unapokuwa na mchungaji, yeye ni kipawa ulichopewa.
He's a gift given.
Ni kipawa ulichopewa.
Now, this gift has been packaged with your solutions.
Kipawa hiki kiko ndani, kiko na kifurushi kilichobeba suluhisho.
Then God gets this gift from him to you.
Na kipawa hiki unakipokea toka kilitolewa kwake hadi kwako.
That's what they are
Ndivyo walivyo hawa kwenu nyinyi.
to you. They are gifts
Wao ni vipawa mliopewa,
given, packaged by God for you.
kifurushi cha Mungu mwenyewe kwa ajili yenu.
So in them is what you need.
Ndani yao kwa hivyo ni kile unachohitaji.
That's why I said yesterday, inside Moses
Kwa maana nilisema jana, ndani ya Musa
were dimensions that Moses did not use.
kulikuwa na hatua fulani ambazo Musa maisha yake hakuzitumia.
There was a dimension of the staff
Kuna hatua ya kile fimbo, na
and the hand. Remember, he threw the staff, it became a snake.
kumbuka, kupitia kifimbo ifanyika nyoka,
He picked it, it again became a staff.
akaitwaa tena ikarudi kawa fimbo.
Moses was told, dip your hand
Akaambiwa tia, weka mkono wako,
in your bosom. Remove it, it was leprosy.
weka tumboni, toa, ikaregeshwa tena ikawa na afya.
Dip it, it was restored back. So Moses had two dimensions.
Musa alikuwa na hatua mbili, ya fimbo na hatua ya mkono.
The staff dimension, the hand dimension. But throughout his ministry, he did not use his hand.
Lakini kwa huduma yake yote hakuwahi tumia mkono, alitumia fimbo.
He used the staff. Because the miracles of the hand
Kwa sababu miujiza ya mkono ilikuwa ni miujiza itendwe na Yoshua,
were for Joshua. They came from Moses.
ilitoka toka kwa Musa.
Joshua did not use the staff.
Yoshua hakutumia fimbo, hakutumia fimbo.
He used contact. So in your father are dimensions.
Kwa hivyo ndani ya baba yako kuna hatua ama viwango unamhitaji.
Within him is a president.
Yeye ni rais,
Within him is grace for cabinet ministers.
tunamhitaji. Yeye ni neema yake, ana neema ya mawaziri, tunamhitaji.
Within him is grace for business people.
Ana neema kwa ajili ya watu wafanyabiashara,
So you can draw out of him.
unaweza ukanyonya toka kwake.
So I tell my sons,
Mimi huwaambia watoto wangu,
I said, the problem you have,
shida mlio nayo,
you only see the suit
mnaona suti tu,
and the height. You don't see what is packaged.
hamuoni kilicho ndani ya hiyo suti.
Because inside,
Maana pale ndani
I can make you president.
naweza fanyika chochote,
I can release grace for money.
naweza achilia neema ya hela,
Even those things God won't permit me to be,
zile vitu ambazo Mungu
I will be through you.
zile vitu Mungu hata niruhusu niwe nitafanyika kupitia kwenu.
Are you hearing that? That's it. Kubalande. Shaparo eclear. So,
Kwa hivyo
such as I have,
nilicho nacho kwa ruhusa yake, unaniruhusu niwape?
with his permission. Do you permit me to give them? Thank you.
Asante. Asante kandi.
Thank you. Here. I'm permitted to share what I have.
Nimeruhusiwa niweze kuwashirikisha neema niliyo nayo.
Actually, every month of March,
Kila mwezi wa tatu
I hold a conference called the Impartation Conference, when I give out what is spiritual.
mimi hufanya kongamano ambalo ni kongamano la kupachika na wapachika kiroho nilicho nacho.
That's a conference I'm beginning tomorrow.
Hiyo ni kongamano naanza kesho Zambia.
So it has begun in Kenya
Kwa hivyo imeanzia hapa Kenya, Ruaka, Hillside Church.
to release upon you grace.
Niachilie juu yenu neema.
Kubalagadosh. Japaro eclusia. Manda zoko yande. Upon your feet.
Kila mtu simama kwa miguu yako.
Thank you. Thank you, Jesus. Such as I have,
Nilicho nacho
I give.
ninakupa.
You receive it by faith.
Unapokea kwa imani.
You are a spirit.
Wewe ni roho, mimi ni roho.
I am a spirit. So I'm giving it to you, a spirit.
Kwa hivyo nakupa wewe uliye roho,
So you receive by faith
nawe unapokea kwa imani
from the realm of truth.
tokea hatua za kweli.
I'll release properties here.
Nitaachilia mali hapa leo,
And whatever I speak out and you know you need it,
na chochote nitakitamka na unajua unakihitaji
you will receive it.
utakipokea.
And one day I'll come back to Kenya.
Na siku moja nitarudi Ruaka, utasema askofu,
You will say, Bishop, what you gave me in the spirit,
uliponipa katika ulimwengu wa roho
that which God gave you to give us,
ambacho Mungu alikupa utupe sisi, nilikipokea
I received it, and it has manifested into the physical realm.
na kimedhihirisha katika ulimwengu wa mwili huu.
Kubalagaba, Jupalegedai, Mando Zukupakaya.
Yes.
Open up your mouth, begin to pray. Get ready, get ready, begin to pray.
Fungua kinywa chako, anza kuomba.
Those who can speak in the Spirit, go ahead and speak in tongues.
Ikiwa unaweza nena kwa ndimi, nena sasa.
Those who cannot pray in your own mother tongue, tell God, give me what I need at this level.
Ikiwa huwezi omba kwa lugha ya mama, mwambie Mungu, nipe ninachohitaji kwa hatua hii.
The man was given a miracle equal to his age.
Yule mtu alipewa muujiza ulio sambamba na umri wake.
There is what you need at that level.
Kuna kile unachohitaji kwa umri wako sasa,
At that age, there's what you desire.
na kwa umri kuna kile unachokitamani.
And that's what is coming today.
Hicho ndicho kinakuja kwako leo.
That's what is being released today.
Hicho ndicho kinaachiliwa leo.
Shibalegelegeba. Janto ekapaparanto kopa. Jarareko soto kopa. Lord, your power is here.
Bwana, nguvu zako ziko hapa.
And all the angels I work with wherever I go,
Na kila malaika naifanya naye kazi popote niendapo.
Father, command them to function now.
Baba, waamrishe wafanye kazi sasa.
That whatever we release in the Spirit,
Chochote tunaachilia katika roho
may it be moved from the storerooms of heaven
na kitwaliwe toka kwa vyumba vya mbinguni
and be released to the people.
na kiletwe ndani ya maisha ya watu.
Angels that I work with,
Malaika naofanya nao kazi, mko wapi sasa?
where are you now? Jelebe osokotosha.
Katika jina la Yesu.
Zandelegelege boboyanta. Japaroko sotokopa. Jande ekapaparondo ziketete. Jabale kotokopa yatondo. Jalalabahosa. Katate kotondo kopa yato. Rando eka. Ekotokopayanda. 25 angels are here.
Malaika 25 yapata wako hapa leo
Kobalegelegoba.
kwa jina la Yesu Kristo.
Jando ekababa. Jalutu ikamaroto. Zarando ekapayata. Lord, those that are sick in body,
Bwana, nguvu, misukumo iliyo ndani ya mili,
those sick in body,
walio na maradhi kwenye mili yao,
having pains in their body,
walio na magonjwa kwenye mili yao,
having growths in their body,
wakiwa na mauvimbe ndani ya mili yao,
Kaluku parareko payanta, pain in their legs,
kwa jina la Yesu Kristo, wakiwa na maumivu kwa miguu,
pain in their abdomen,
maumivu ndani ya tumbo,
those having cysts in the body,
walio na maradhi ndani ya mili yao,
fibroids in the body,
walio na fibroid ndani ya uzazi wao,
those suffering from high blood pressure,
walio na maradhi ya presha ya damu, wakiwa na maradhi ya presha iliyo chini, maradhi na magonjwa popote zilipo, zinazoitwa magonjwa, zinazoitwa maradhi, zinaitwa ugonjwa,
low blood pressure, sicknesses and diseases, whatever it is, and it's called a disease, it's called a illness, it's called a sickness. I come in the realm of truth where all things are possible.
na kuja katika hatua ya kweli, mahali mambo yote yanawezekana.
You sickness, you disease, I command you now in the name above every other name, the name of Jesus, at the count of three, every sickness, every disease, every illness, you must go.
Wewe ugonjwa, wewe maradhi, na kuamuru sasa kwa jina juu ya majina yote, jina Yesu Kristo, ninapohesabu hadi tatu, kila ugonjwa, kila maradhi, kila matatizo ya afya lazima uondoke, lazima uondoke.
You must go. Any sickness caused by oppressions, at the count of three, the demon causing it shall go.
Kila ugonjwa inayofanyika upasuaji, nikihesabu mara tatu, hilo pepo la udhaifu litaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Kabaro ekababa, Jando rekapa, Jande ekapapa, Erokopayande.
Healing is already being released.
Uponyaji unaachiliwa tayari.
At the count of three, I command the sickness to go, that illness to go, that disease to go.
Napohesabu hadi tatu, ninaamuru ugonjwa ondoka, maradhi ondoka, magonjwa ondoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jalaleko papa, Janderegelegebo, Jarakopa, Zondo Zokoria Zoto, Jalamandoko pa. 1,
1,
2,
2,
3, go, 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 go.
3, ondoka, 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 ondoka.
Get out of her body.
Achia mwili wake,
Get out of his body.
achia mwili wake.
You sickness,
Wewe pepo la ugonjwa, ondoka sasa kwa jina la Yesu.
be gone now. In the name of Jesus. I give them healing.
Ninaachilia afya, naachilia afya, naachilia afya.
I release healing. I release healing. Receive your healing now.
Pokea uponyaji wako sasa,
Receive your healing now.
pokea uponyaji wako sasa kwa jina la Yesu.
Even those following us online, receive your healing now.
Hata walio kwenye Facebook, pokea uponyaji wako sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kobaragabosh, Zondorogobogosa, Jandelegeba, Jakaroko Payande, Kandaruko, Shabalende. Change the facts
Badilisha facts
that they'll go to the hospital and they'll find it's no longer there.
ya kwamba watakwenda hospitali watakuta si wagonjwa tena, ile ugonjwa umeondoka.
It is gone. Angels operated on them and they removed every growth, every sickness out of their body.
Malaika wanawapasua tayari na wanaondoa kila uvimbe, kila maradhi unaondoshwa kwa mili yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Koba, if you were sick in body,
Ikiwa ulikuwa mgonjwa kwenye mwili, anza kutembea, anza kutembea.
just begin to walk about. Begin to walk about. Leave your seat, begin to walk about.
Ulikuwa mgonjwa awali, anza kutembea.
Begin to walk about. If you can, you can walk to the front and walk back again.
Ikiwa unaweza tembea hata mbele.
If you were not well in body, Shelegoboyande, Poparoko Tokuya, Zondo Loko Papa, Jalua Tende, walk about, walk about, just walk about.
Ikiwa ulikuwa mgonjwa, ikiwa ulikuwa mgonjwa, yes, anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea.
Just walk about, walk about, walk about. Walk about, walk about, walk about.
Ulikuwa mgonjwa, ukija anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea kwa jina la Yesu.
Kando ruka payando rokotia. Janda rogodokosia. Jande lekelekosia. Jomba laga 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 la.
Ulikuwa mgonjwa, anza kutembea kwa jina la Yesu Kristo.
Zubareko pakarande. Zongareko paka.
Anza kutembea, anza kutembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zunda reke pekepo. Zunga rakapa. Zondo rokopa. Jande legelegeba. Zonko roko. Somebody's womb is open.
Kuna mtu tumbo la uzazi limefunguliwa, utatunga mimba bila kung'eng'ana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
You shall conceive without a struggle. Kalalagoba, Jandelegeba, Jambalokopa. Lord, there are people here looking for jobs.
Kuna watu hapa wanatafuta kazi,
I come in the anointing,
nabeba upako
in the realm of truth.
katika hatua za kweli.
Father, Kalaboko Sanda, Jandeleka, Kabalanda.
Sante Yesu, sante Yesu.
Father, thank you that her life is forever free.
Bwana asante. Maisha yake yamewekwa huru.
At the count of three, every demonic power leaves you completely.
Nikihesabu tatu, kila nguvu za pepo zinakuacha kabisa.
1, 2, 3, go!
1, 2, 3, weka ondoka kwa jina la Yesu.
And never come back. Shelaloko yoto, Zalalegelege, Zomba eka, Kapa.
Sante Yesu, sante Yesu.
People who need jobs here, I come in the realm of truth.
Watu wanaohitaji kazi hapa, nakuja katika hatua ya kweli,
I rise above your employer.
nainuka juu ya mwajiri wako na kwa upako ulio juu yangu,
And by the oil on my head, I declare you employed this year,
na kutangaza umeajiriwa mwaka 2025.
2025. I give you a job by the anointing.
Nakupa kazi yako kwa upako huu, nakupa kazi, kazi nzuri, Naiachilia, nakupa kazi, nakupa mkononi barua yako ya uajiri, barua ya kuajiriwa, na kukabidhi mkononi sasa kwa jina la Yesu.
I give you a job, a good job. I release it. I give you a job. I hand to you your employment letter, your appointment letter. I give it to you now. In Jesus' name. You are here.
Uko hapa unatafuta kazi, anza kutembea, anza kutembea hapa, anza kutembea.
You were looking for a job. Walk around. Walk around. Walk around. I release a job.
Naachilia kazi, naachilia ni yako.
It is yours. 2025.
Mwaka huu wa 2025 umepokea kazi.
You have received a job. Congratulations.
Hongera, hongera, hongera kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Kabaloko Sanda.
Asante Yesu
Jemba Eko. Joparakatosha. Zamba Eka Papa. Zarukopa. Ayakopa. By the anointing.
kwa upako huu, kwa upako, kwa upako una kazi yako sasa hivi.
By the anointing. By the anointing. You have your jobs. By the anointing.
Kwa upako nakupa
I give you a good business.
biashara nzuri.
Your businesses will grow.
Biashara zenu zitakuwa, zitapanuka.
They will expand. The God who has helped me, may he help you.
Mungu aliyenisaidia akusaidie pia, akusaidie pia, akusaidie pia.
May he help you. May he help you. I release businesses.
Ninaachilia biashara.
Receive your business.
Pokea biashara yako.
Receive your business.
Pokea biashara yako.
Receive your business.
Pokea biashara yako.
Receive your business right now.
Pokea biashara yako sasa hivi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You needed a business.
Unahitaji biashara, naiachilia kwako.
I release it to you. I release it to you.
Naiachilia kwako.
I release it to you.
Naiachilia kwako.
I release capital.
Naachilia hela ya kuanza biashara, pesa ya kuanza biashara, naiachilia kwako.
Capital for your business. I release it to you. Receive it now.
Pokea sasa.
With a shout of amen.
Ukipiga kelele ya amina, pokea sasa.
Receive it. Receive it.
Pokea sasa.
Receive it.
Pokea sasa.
Receive it.
Pokea sasa.
Receive it.
Pokea sasa.
You are the one who has received the business.
Wewe ni yule uliyepokea biashara.
I want you to walk around and declare, I have it.
Nataka utembee tembee ukisema ninayo tayari.
I have it. I have it.
I have it.
I have it.
Ninayo tayari.
I have it.
Ninayo.
I have it.
Ninayo.
I have it.
Ninayo.
I have it.
Ninayo.
I have it.
Nina biashara yangu.
I have it.
Ninayo.
I have the business.
Ninayo hiyo biashara.
I have the idea.
Ninayo hilo wazo.
I have the strategy.
Nina hizo mbinu.
I have the capital.
Nina hata hela ya kuanza.
I have the business.
Nina biashara.
Shubalegebo.
Kwa jina la Yesu.
Jondelegaba. Maroko Parande. Kabalagadosh. Kombalege. Kaparokosaya. Kombelegelegeba. I release land.
Naachilia shamba.
I release land and properties.
Naachilia ardhi na mali.
Land and property.
Naachilia ardhi na mali.
I release now.
Naiachilia sasa.
Receive your land.
Pokea ardhi yako.
Receive your properties.
Pokea mchanga wako.
Receive your houses.
Pokea ploti na nyumba yako.
Receive a house of your own.
Pokea nyumba yako.
Receive apartments.
Pokea nyumba zako.
Receive them now.
Pokea sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You will rent no more. You will own your own houses.
Hautakodisha nyumba tena. Utakuwa landlord wewe mwenyewe.
I release them now.
Ninaziachilia sasa.
I release property.
Ninaachilia mali.
I release commercial buildings.
Naachilia nyumba za biashara kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I release them in your life.
Naziachilia maishani mwako, maishani mwako, maishani mwako, maishani mwako, maishani mwako, maishani mwako, kwa jina la Yesu.
In your life. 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 In the name of Jesus. Jebelegoba.
Asante Yesu.
Jonto ekapa. Japarokopa.
Jande Legeba, Kombalako Sokua, Korea Eclosure. You are the one who was receiving land, property, and houses. Walk around and shout, I have it.
Ikiwa ni wewe ulikuwa unapokea ardhi, nyumba na mali, tembea tembea kwa imani, sema ninayo, sema ninayo, kwa imani ninayo, kwa imani ninayo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I have it. I've received it. I have it. I have it. I have them. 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 In the name of Jesus. Jubalegebosha. Jondo Lekapa. Japaro Ekia. Receive your husband.
Pokea mumeo sasa,
Receive your godly husband.
pokea mume mcha Mungu,
Your God-fearing husband.
pokea mume mcha Mungu,
Receive your wife.
pokea mke wako,
Your God-fearing wife.
mke mcha Mungu, mke atakaye kupenda kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Right now. In the name of Jesus. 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 Receive them.
Pokea mume, pokea mke, pokea watoto,
Receive your children. Receive your family.
pokea familia yako,
Your sons and your daughters.
wana na mabinti zako, pokea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Receive them now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are the one receiving a husband, receiving a wife, receiving a family.
Ni wewe unayo. Ikiwa unapokea mume ama mke ama watoto ama familia, tembea tembea, tangaza ninao, tangaza nina mume, tangaza nina harusi, tangaza nina watoto, tangaza pilau iko kwa jina la Yesu.
Walk around and declare, I have my wife, I have my children, I have my husband, I have my children. Shabalegeba, Jondorogoba, Shebelegelege, Zuba, Yoko Papa, Shandelegelego, Malia Ekapapoa, Zalalua, Kalalelo, Sarutu Ikapayande, Kubalagabosh, Zanda Kapa, Kanta Loko.
Unayo, unayo, ninayo.
I release your visa,
Naachilia visa, visa, naachilia visa ya kutoka nje ya Kenya na kurudi Kenya, kutoka nje ya Kenya na kurudi Kenya, kutoka nje na kurudi ndani ya Kenya.
your visas. I release them to fly out, fly back, fly out, fly back, fly out, fly back. I release your visa to the US, your visa to Canada, your visa to Europe, your visa to China, your visa to every nation.
Naachilia visa yako kwenda Marekani, naachilia visa kwenda Canada, naachilia visa kwenda Europa, naachilia visa ya kwenda Uchina, naachilia visa ya kwenda kila taifa.
Receive your visa now, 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 now.
Pokea visa yako sasa, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kobalegoba, Zondorogoba, Kaparo Ekayande, Jubalagadosha, Zembuya Eklisia, Palalojo, Kalia, Zarato, Karamande, Zororua, Eklejo, Kapalendo Koa, Kalando Zikayeto, Zoparakatosh. Whatever you desire, and it's good for you, and it's in the will of God, I release what you need, what you desire, and you have it now.
Chochote unachotamani na ni kema kwako na ni mapenzi ya Mungu, naachilia unachohitaji, unachotamani na unacho sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. I speak to this church that between now and 2030,
Na nena na kanisa hili kati ya sasa hivi na mwaka 2030, anza kumiliki Kenya.
take over Kenya. Take over Kenya.
Miliki Kenya.
Take over Kenya.
Miliki Kenya.
Take over Kenya.
Miliki Kenya.
Take over Kenya.
Miliki Kenya.
One person to rush, bring me soil from outside.
Kila mmoja kimbia niletee mchanga toka nje.
Give me some soil quickly, quickly, quickly put it in a plate. Let it come.
Kimbia iweke kwenye sahani uniletee.
Rush quickly. Is there oil anywhere?
Na ukaa kuna anointing oil.
Anointing oil is here. Thank you.
Amen.
Kubarugu ribaya.
Hallelujah.
Jondo ikapayande. Zoparo ekia. Panda, between now and 2030, there will be an acceleration of this ministry.
Kuanzia sasa na mwaka 2030 kutakuwa na ukasi wa mwendo wa huduma hii.
Kuparo ekaya. The sons and daughters of this house
Mabinti na wana wa nyumba hii
shall be risen to key positions.
watainuliwa kwa hatua za muhimu, katika nafasi za muhimu, katika viwanda, kazini wanapofanya, katika serikali.
Key positions in companies, in working places, in government. May God raise the sons of his house.
Mungu ainue watoto wa nyumba hii.
Lord, I come as a king maker
Ninakuja Bwana kama mtengeza wafalme
that has helped many
aliyesaidia wengi wainuke, wainuke
to rise, to rise to positions of prominence.
kwa nafasi za umaarufu.
I pray for the sons and daughters of this house between now, 2025 to 2030, I release grace for speed, for acceleration, to rise up to key positions in different institutions
Ninaombea wana na ndugu wa huduma hii kati ya sasa hivi na mwaka 2030 na mwaka 2030, ninaachilia neema na ukasi wa kuinuka kwa nafasi za muhimu katika nyarifa mbalimbali katika nchi ya Kenya kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Lord, I speak to the soil of Kenya.
Na nena na mchanga huu wa Kenya,
Soil, oh soil, hear ye the word of the Lord.
mchanga michanga, sikia leo neno la Bwana,
You shall not resist the sons and daughters of this house, whatever they desire on the land of Kenya,
hautawapinga wana wa kiume na mabinti wa nyumba hii. Chochote wanatamani juu ya ardhi ya Kenya, wakabidhi wao kwa jina la Yesu.
give it to them in the name of Jesus. I prophesy the soil of Kenya shall not fight you, shall not resist you.
Naweka mkono wangu kwa mchanga wa Kenya. Mchanga huu hautakupinga. Mchanga huu hautakupinga.
May the soil of Kenya listen to your voice in the name of Jesus.
Mchanga wa Kenya usikilize sauti yako kwa jina la Yesu.
Kabalukuta, I come in my apostolic mantle as I pour oil on this soil.
Asante Yesu. Nakuja na upako wa kiroho wa kitume na namwaga mafuta haya juu ya mchanga huu, na ninatangaza
I declare Kenya says yes to the sons and daughters of this house.
nchi ya Kenya, sema ndio kwa watoto wa huduma hii katika jina la Yesu.
Whatever was hard,
Yes.
it's broken.
Chochote wataita in the name of Jesus.
It's broken. It's broken.
Kwa jina la Yesu.
It's broken.
Kwa jina la Yesu.
It's broken.
Kwa jina la Yesu.
It's broken.
Imevunjika.
It's broken.
Imevunjika kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
In the name of Jesus, the Son of the living God. Shalupa ekatoto, Zarundu ikapa, Jekepakatosh, Zondo ekapa, Kambaruku papareke, Zobarako, Zarua, Zeria, Karua, Zopaya. Whatever they desire to do on the soil,
Chochote wanatamani kufanya kwenye mchanga huu kitafanya kazi.
it shall work. In this apostolic authority,
Katika mamlaka haya ya kitume
we hand to you Kenya. In the name of Jesus.
tunakukabidhi Kenya kwa jina la Yesu Kristo.
Joba!
Kwa jina la Yesu.
Joba!
In the name of Jesus.
Joba!
Pokea.
Joba!
Pokea.
Joba!
Pokea.
Joba!
Pokea.
Joba!
Pokea.
Joba!
Kwa jina la Yesu.
Joba!
Yes.
You will all here pick a bit of soil from here, from this, from his hands.
Utachukua kidogo.
Pick a little bit of it.
Utachukua kidogo, toa kwa mkono wa bishop.
And when you pick it, begin to pray.
Na ukichukua tu anza kuomba.
Whatever is mine in Kenya, I get it.
Anza kuomba. Anza kuomba.
I get it.
Amen.
You will see what will happen.
Utaona kitakachofanyika.
Kumba lagaba. Shindolugu baba. Jenda. Just a bit of it. Begin to pray while holding the soil. Whatever is mine,
Chochote kilicho chako katika ardhi ya Kenya nakipokea.
in the land of Kenya, I get it. Kenya will not swallow my destiny.
Kenya haitameza hatima yangu.
Kenya will celebrate my destiny.
Kenya itashangilia hatima yangu.
Kenya will celebrate my destiny.
Itashangilia hatima yangu.
Just pick a little bit, a little bit.
Chukua kidogo tu mkononi,
Leave some for somebody. Pick a little bit.
mgawie mwingine. Tamka unachotaka
Kambalagaba. Pray while holding the soil.
kwa jina la Yesu. Omba ukiwa umeishikilia mchanga ule.
Shelemokoyanda. Whatever is mine in Kenya, I receive it.
Chochote ambacho ni changu hapa Kenya napokea, sitashindwa hapa katika nchi ya Kenya.
I will not fail on the land of Kenya. My business won't fail on the land of Kenya.
Biashara yangu haitashindwa hapa Kenya.
My ministry won't fail on the land of Kenya.
Huduma yangu haitashindwa hapa Kenya.
My projects will succeed on the land of Kenya.
Miradi zangu zitafaulu hapa Kenya.
My ministry will grow on the land of Kenya.
Huduma yangu itakuwa hapa Kenya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Maria Makanda Makua Parea. Zarutu Ikapayande. Jabalokosa. Jilamando Ekaya. Kamba Legeba. Something is happening here. Declare, my father, my father.
Tangaza.
Everybody declare, my father, my father.
Kila mtu tangaza, baba yangu, baba yangu.
I shall not be buried
Sitazikwa
in the soil of Kenya
katika ardhi ya Kenya
prematurely.
mapema kabla wakati wangu.
Soil or soil,
Mchanga wa michanga,
you shall not open up my grave
hautafunguka uwe kaburi yangu
until my work is done.
hadi kazi yangu ikamilike kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. My children shall not be buried prematurely.
Watoto wangu hawatazikwa kwenye mchanga huu.
Soil or soil,
Mchanga wa michanga,
reject any bloodshed
kataa kila umwagikaji wa damu
from me or my children.
yangu mimi na watoto wangu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Soil or soil, whatever I do on you,
Mchanga wa michanga, chochote nitafanya juu yako
you will respond favorably. My crops will grow.
utafanya kazi nami. Mimea itakuwa,
My animals will multiply.
wanyama wangu wataongezeka, mali yangu itaongezeka kwa jina kuu la Yesu.
My wealth will increase. In Jesus' mighty name. Somebody shout.
Mtu piga kelele, sema yes. Hallelujah.
Woo! Glory to God. Kenya,
Kenya,
I'm done. May the Lord bless you.
nimemaliza. Mungu awabariki.
Your success is my success.
Ufanisi wenu ni ufanisi wangu,
Your testimony is my testimony.
ushuhuda wako ni ushuhuda wangu.
God bless you.
Mungu awabariki.